22 mstari wa 22. Isaya 22 mstari wa 22. Isaya 22 mstari wa 22. Nataka nitangaze, tamke, alafu tuhitimishe. Na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake. Yeye atafungua, wala hapana atakayefunga, naye atafunga, wala hapana atakayefungua. Na ufunguo wa Daudi, na ufunguo wa nyumba ya Daudi. Kuna vitu kadhaa ambavyo ninapoenda kutangaza au kutamka inatakiwa uviandike ikiwezekana pembeni mwa daftari lako hilo, ambavyo utakuwa unavitafakari, vitakusaidia kwa habari ya hii mada ya kinabii ambayo tunaenda kuitangaza, kwa sababu sio tu kwa ajili ya kufurahia tu. Mule ndani kuna ufunguo. Katafakari kwa habari ya ufunguo. Anza kutafakari kwa habari ya nyumba ya Daudi. Cha pili hicho, nyumba ya Daudi. Na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake. Mwake ni nani huyu ambaye ndiye amesemwa yeye atafungua wala hapana atakayefunga? Ni nani huyo? Ukianza kutafakari na kufanya reference nyingi, tutakapokuwa tunaendelea kutamka au kufundisha au kufanya maombi kwa habari ya hili tamshi, itakupa uelewa mpana. Na ufunguo wa Daudi, ufunguo wa Daudi ni ufunguo gani? Nyumba ya Daudi ikoje? Ni kusanyiko la watu gani? Ni familia ipi? Ni nini Mungu anasema hapo? Nitaweka begani mwake, begani mwake. Yeye atafungua begani mwake ni nani? Ni nani? Ni Daudi au? Unajiuliza ni nani? Ni Daudi au? Yeye atafungua, huyu yeye ni nani? Wala hapana atakayefunga. Naye huyu ni nani? Naye. Kuna maswali matano hapo nimewapa. Naye huyu ni nani? Naye huyu nani? And the key of the house of David I will lay upon his shoulder. He shall open and no one shall shut. He shall shut and no one shall open. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 8. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia, andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Na kwa malaika wa kanisa, na kwa malaika wa kanisa andika, haya ndiyo anenayo, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu. Ni nani huyo? Aliye wa kweli, aliye na ufunguo ni nani? Yeye mwenye kufungua wala hapana afunguaye, naye afunga wala hapana. Yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. And to the angel, the messenger of the assembly The Kings Global Tabernacle in the city of Mbeya. Right. These are the words of the Holy One, the true one, he who has the key of David. Ukisoma ya Kiswahili, ya Kiingereza tayari unajua pale ni nani, kwa sababu kwa Kiswahili pale wameandika herufi ndogo ndogo tu, unaweza kufikiri sijui kitu gani. Lakini Kiingereza amplified hapo anasema Holy One, the true one, he who has the key of David. Tayari hapa na swali mojawapo lililoulizwa Isaya limejibiwa. Niliwapa. He who opens and no one shall shut, who shuts and no one shall open. Yeye afunguaye afungua, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Amen. Amen. Matendo makuu, mavuno mengi, tunaendelea. Watendakazi wapo. Biblia inasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. In the context ni kwamba sio kwamba wapo, ila ni availability, utayari. Watendakazi ni wachache watakaoshirikiana na Bwana wa mavuno. Akisema fanya hiki wanafanya, akisema nenda mashariki wanaenda. Ndio aina ya watendakazi ambao Mungu anasema ombeni. Watu watakao ruhusu Bwana wa mavuno avune kupitia wao. Kuna ufunguo ambao Mungu hasa kufungua nyanja zetu upande wa mafanikio ya kifedha. Nisikilize vizuri. Ambao Mungu kwa ambao upo angependa uwe active. Na hii ni neno kwa ajili ya kanisa hili. Kuna wengi sana miaka ya nyuma, mwaka juzi hapa, mwaka jana hapo kufika hapa, pitia kwenye financial crisis sana, kwenye mambo ya kifedha au mafanikio au mipenyo mingi. Mungu amenisemesha, amesema hivi, ufunguo watakapotoka nitafanya. Nikaanza kujiuliza, anasema yoyote ambaye moyo wake utaelekea kwenye moyo wangu kuwaleta watu kwangu, sintampungukia kwa lolote lile. Hata kama msemi amen kwa furahia, kwa sababu mnapenda yale mambo ya nani, lakini Mungu amesema hivyo hivyo. Sasa kwa maana ni kwamba wakati natafakari nikakumbuka Yesu Kristo wakati wamekuja wale wa TRA kudai kodi, akamwambia aende kwenye mto, ataenda kufanya nini? Kuvua samaki, eh? Alafu atamchinja, atampasua, atakuta nini? Atakuta shekeli ndani. Kuwaleta watu kwa Mungu ni sawa na kuvua. Nitawafanya wavuvi wa watu. Manake ndani ya kuwaleta watu kwa Kristo kuna mafanikio ya kifedha. Sema amen. Sio kwamba mtu amevua alafu ndio anaanza kumwangalia huyo kwamba amupe. Mungu ana provide. Ana Tu pale ni alikuwa analipa mambo ya kodi, lakini wakati nafundisha hii, nafundishwa akasema angalia hii samaki. Maana yake kila wanafunzi walikuwa wanadaiwa na Yesu, maana yake walikuwa na uhitaji wa fedha na hawana, lakini mfumo wa Mungu akawaambia nendeni mkavue, alafu ndani kukawa suluhisho wa shida lao. Kwa wale ambao watasikia sauti hii, hakika kama Mungu alivyonitenga kwa ajili ya kusudi lake, hautapungukiwa. Kwa maana kuanzia sasa unakuwa na moyo wa kuwaleta watu kwa Kristo. Atakuangalia tu. Unajua kwamba uchumi wa Mungu haujawahi shuka. Kwa wale ambao umeajiriwa, kuna muda tu utastaafu kama bado uko kazini. Utastaafu kwa maana ni kwamba ukistaafu ndipo pale inafahamika sasa utumiaji wa akili. Kwa sababu ukiwa kwenye kazi ni mshahara unasubiri, hata kama utumie akili usitumie akili unasubiri mshahara. Ndio maana muda wa kutumia akili ni muda wakati uko kazini. Kwa sababu wengi wakiwa kazini akili zinalala, wanalogwa na mshahara. Hajawahi fanya biashara alafu anatarajia akipata mafao ndio aanze kufanya biashara. Ndio maana wengi wao asilimia kubwa hawafanikiwagi. Unajua, sio kwamba Mungu hapendi wafanikiwe, hajawahi kabisa, kwa sababu amepata. Kwa nini? Kumbe kipindi kile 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 angetumia akili. Hey, wafanyakazi mnaonisikiliza, mwanzeni kutumia akili. Tuseme amen. Najua nitakapopata mafao ndio nitafanya lile na lile na lile na lile. Ndio maana na azima usemi wa babangu Bishop Nwaka, anasema kutegemea mshahara ni laana. Na kweli kama huyu alishindwa kufuga kuku wakati anafanya kazi, angalau kuna mshahara angalau, alafu amemaliza kazi ndio anaanza kufuga kuku. Sasa atakuwa anashinda anakula mayai tu. Sasa tuachane huko. Mungu anasemaje? Kuna mipenyo ya hata tutakapotoka kama kanisa. Unajua kuna wakati Mungu anaongea na mimi kwa habari ameonyesha hivyo, kuna ile personal, ile ya binafsi, financial breakthrough ya binafsi. Mtu utakapoamua mwenyewe, achana na kwenye idara sijui nini, wewe mwenyewe ukaanza kwa sababu pesa yako sio pesa ya idara ya Debora, ni ya kwako. Yaani wewe mwenyewe Mungu atafungua finances wewe. Alafu wakiinuka kama tukainuka kama kanisa, itafunguka ya kikanisa. Hicho ni kipengele tu nikiingize tu tumalizie. Hivyo mwaka huu mada yetu au prophetic theme au kauli yetu ya kinabii ya mwaka huu inaenda kwa ni mwaka wa open doors, mwaka wa milango wazi. Hebu tuseme milango wazi. Toa sauti yako, sema milango wazi. Open doors. Milango wazi. Milango wazi. Milango wazi. Milango wazi. Sasa hapa kwa wale ambao wana ubinafsi kuzidi ubinafsi, Unaanza tu kufikiria kwamba sasa Mungu anafungua milango kwa ajili ya kwangu tu binafsi. Tafungua fungua tu, Mungu hafanyi tu hivyo vya. Lolote unalolifanya majira haya kama liunganiki na ufalme wa Mungu, tuanze kujifunza kuunganisha yale ambayo tunatamani Mungu atutendee na fikira za ufalme wake au na mfumo wa ufalme wake. Lile nalolitaka Mungu atafaidi vipi? Ili naloliomba, ili ambalo nataka Mungu afanye, Mungu ataonekana kana, yani atajulikana vipi? Mnaomba kwa ampati kwa sababu mnaomba bila kumhusisha. Tafsiri yangu, mnaomba yeye ana nafasi katika yale ambayo mungependa mtendewe. Najua ndio binafsi ya kwamba ni mimi tu. Asihusiki Mungu. Ni mimi. Asionekane Mungu. The door is open. Malango yamefunguka. Milango wazi. Na Mungu anaenda kutenda matendo makuu makubwa kwa kila mwenye kusikia na mwenye kuingia katika utendaji, kuwekea matendo kile ambacho amefundishwa. So ni mwaka wa milango wazi, tukiendelea kumwaminia Mungu kwa matendo makuu, matendo makuu, mavuno mengi, matendo makuu, mavuno mengi. Tunahitaji sasa mwaka huu ambao ni wa pili katika ile miaka, mafuta sasa ya kutekeleza matendo makuu, upako wa Roho Mtakatifu, neema ya Roho Mtakatifu. Mungu anapotupa hivi, usiniangalie hivyo, ni kila mmoja tunahitaji tuhusike. Lazima labda kuna baraka za pamoja. Najua baraka za pamoja huwafikia watu waliohusika kwa kile kitu kilichofanyika kwa pamoja. Amina. So sisi ni kanisa hai, ni kanisa hai. Sisi ni kanisa hai, alijafa. Hata kama fikira za wanaoingia wengine wanafikiria kama vile tuna tupo tupo tu, ni kanisa hai kwa sababu Bwana wa kanisa yuko hai. Haya maono sio maono mfu, ni maono yaliyo hai. Shetani agombani na kilichofa. Shetani ana taarifa, ana na kilichokufa. No. Mfumo wa dini ulikuwa na wivu, naamini ule urafiki uliokuwepo kati ya Yesu na Lazaro. Biblia inasema Lazaro alikuwa ni rafiki wa Yesu. Yesu alikuwa anashinda nyumbani kwa Lazaro. Alipokufa, naamini mfumo wa dini ulifurahi. Alipokuja rafiki yake akamfufua, Biblia inasema walikuwa wanapanga kumua, kwa sababu jina Yesu au Yesu Kristo, habari za Yesu zilienea zaidi baada ya Lazaro kufufuka. Sasa wakataka kuua ushuhuda, kwa maana ni kwamba mifumo yoyote haipigani na kitu ambacho kimekufa. Ni sawa na mtu ambaye ameokoka, ambaye yani Yaani yeye ni tambarare tu. Hey! Hakuna jaribu au vitu vya kupima hata imani yake. Yupo tu ni tambarare. Huyo kwangu mimi Sitaki niseme amekufa. So wakataka Lazaro afe. Hivyo sisi ni maono yaliyo hai. Sema amen. Hivyo it's our year of open doors. Mwaka wa milango wazi. Milango wazi. Tuta milango wazi. What is a door? Lango ni nini? A door is an opening. Mlango ni nini? Mlango ni mahali palipofunguka. Yaani ni mahali pa kupita. It's an entry. Ni mahali pa kupita au pa kutokea. Maisha yamejaa malango. Kuna lango la kutoka Jumatatu kuingia Jumanne. Kuna lango la kutoka saa 6 kuingia saa 7. Naielezea tutaingia zaidi huko mbele. Leo ninataka tu nitangaze. Lakini door ni nini? Yote hayo nenda kaanze kutafakari. Hivi lango ni nini? Mlango ni nini? Na kwa nini Yesu alisema mimi ni lango? Lango lina uwezo wa kumruhusu mtu apite au asipite. Labda nisemepo tu dakika moja hii ambayo nimeanzia Lazaro. Aliposimama mbele ya kaburi ya Lazaro, walishaweka lilango la jiwe. Alafu akasema, akawaambia toweni jiwe. Maana yake fungueni mlango. Hata bwana wake Lazaro, rafiki yake Yesu, alipokufa waliweka jiwe, wakaweka na walinzi ili Yesu atoke kwenye kaburi, ilibidi lango lifunguke. So a door ni mahali pa kutokea au pa kuingilia. Wakati wanaupeleka mwili palikuwa pamefunguka, alafu wakafunga. Wakati anatoka alikuwepo lango, alitoka ili asizuilike. Hatutazuilika mwaka huu katika jina la Yesu. Kings Global Tabernacle, hatutazuilika mwaka huu katika jina la Yesu, kwa sababu ni mwaka wetu wa malango yaliyo wazi, milango wazi, milango wazi, milango wazi, kwa sababu tunamtumikia Mungu ambaye is the God of open doors. Ni Mungu wa malango yaliyo wazi. Yeye akifungua hakuna awezaye kufunga. Katika ulimwengu wa roho, katika mbingu za mbingu, Mungu akaako. Mwana wa Adam alishafungua. Kwa sababu ni Mungu wa malango yaliyo wazi, na amesema ni mwaka wenu wa malango yaliyo wazi. Unajua mlango ukifunguka Kupita ni maamuzi. Ni maamuzi. Ni maamuzi. God opens doors spiritually and empowers. Mungu hufungua malango kiroho na anawezesha tupite. Ndiposa Zaburi 24 mstari wa 7 inasema, inueni vichwa vyenu enyi malango. Sasa Mungu anaposema it's your year of open doors, hatutakwepa kuangalia upande wa pili. Kama kuna malango yaliyo wazi na kuna malango yaliyofungwa, na kila lango linalofunguka, majira ya Mungu atatupa roho ya kutambua, je, aliyefungua ni Mungu? Kwa sababu sio malango yote. Anasema ni mwaka wa nini? Wa milango wazi. Malango yamefunguka. Alafu binti hajaolewa. Alafu anakuja kijana ambaye hajaokoka, mtoto wa kijakazi. Anasema nataka nikuoe. Alafu ana mambo yake, amejitosheleza, ni pengine ni tajiri. Anasema malango yamefunguka. Malango yamefunguka. Kuna malango ambayo unajua kwa kila ambacho Mungu husema huwa shetani naye huwa. Ndio maana kila mtembeo wa Mungu huwa na shetani anaanzisha mtembeo wake pembeni. Na mtembeo wake pembeni wa shetani unakuwa na kasi sana. Ndio maana unakuwa na nguvu ya kudanganya watu. Kama mtu ameanzisha mtembeo au amekusemesha kitu, ujue shetani naye ataleta kitu kinachofanana fanana. Lakini Mungu akakuwezeshe. Wote wanaosinzia tuseme amen. Alafu muende mkalale na nyumbani. So Mungu atakuwezesha. Hivyo malango ya kifalme sharti yafunguliwe kwa nguvu, kwa maombi, kwa matamshi. Manake ni kwamba kuna malango mengine ambayo Mungu anayafungua, amesema hapana awezaye kufunga, lakini kwetu yanaonekana kana kwamba yamefungwa. Una taarifa ya kwamba kuna malango ya fahamu, malango ya fahamu. So ni mwaka wetu wa malango yaliyo wazi. Sema milango wazi, open doors. Hallelujah. Hivyo a door can hinder. Hivyo lango linaweza likazuia au likamkataa mtu asiingie, au likamruhusu aingie. Amen. Ni lango gani ambalo Mungu anafungua katika maisha? Unajua hakuna jaribu linalompata mwanadamu ambalo Mungu hajatokeza njia kwalo. Maana hakuna hajafungua mlango ili apite mtu. Shida inakuwa kuona mlango. Ndio maana lolote ambalo umewahi pitia, hata la kumshinda Ayubu, kwa sababu kuna wengine kusema ninalopitia mimi naona ni zaidi hata ya Ayubu. Kuna lango lilifunguliwa. So what door is God opening in your life?
Ni lango gani ambalo Mungu anafungua? Unajua naongea hivi nawapa maswali ya changamoto. Bado sikoma naanza kufundisha ninakoroga. Nilete changamoto kwenye roho yako na kwenye akili yako. Ukitoka hapa sio kusema tu ni mwaka wa lango. Nenda na changamoto, maswali, kaandika, tafakari. Ni malango gani ambayo ungependa Mungu yawe wazi mbele zako? Ni malango gani? Amen. So it is our year of open doors. Greater works, great harvest. Open doors. Matendo makuu, mavuno mengi, milango wazi. Hallelujah. Amen. Wakati huo kuna vitu vingine ambavyo unaposema hivi ni kwamba sio kwamba kuna mengine Mungu anasema vile vile ni mwaka wa the year of the lion to roar. Ni mwaka ambao simba ananguruma. Sio tu mwaka, yani ni majira. Alafu hii ya malango tusichukulie tu kwamba ni mwaka, yani it is the year and season of open doors. Ni mwaka na majira ya milango wazi. Itafakari, imba, itathmini, ikubali. Utaona namna vile kila lango la uponyaji lilipokuwa linafunguliwa, yule aliyepoza anasema hakuna wa kuniingiza kwenye hilo lango. Kwa maana ni kwamba lango linaweza kuwa limefunguka, lakini maamuzi ya kuingia yanategemeana na aliyefunguliwa lango. It's the year of the lion to roar. Ni season, ni miaka, ni majira ambao simba wa kabila la Yuda ananguruma, ishara na miujiza na maajabu. Upande wa adui kuna mengi sana ambayo anayafanya, na kuna nabii za kimungu ambazo siku za mwisho sharti tu ziendelee kutokea, kwa sababu Yesu anakuja. Na wakati huo na zile nabii zote ambazo zimeachiliwa kwa habari ya kanisa, sharti kanisa, yani mwili wa Kristo na kanisa la mahali pamoja pamoja, sharti zitokee. So hivyo kanisa la Kings Global Tabernacle ni milango wazi. Utasikia huduma zingine kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Unajua kuna kuulizana, huko ni nini? Huko ni nini? Huko ni nini? Huko kuna wengine wana manani mengi. Sasa ni kulingana na wito. Mungu huachilia hizi kauli kulingana na kalenda. Kalenda ya kanisa hili ni tofauti na makanisa mengine. Sema amen. Mapitio au mapito na vita tunavyopigana au neema ya kanisa hili ni tofauti na vitu vingine. Ukielewa majira haya utakuwa umepona. Ndio maana watu wenyewe tunawapokea watu, tutabadilisha kanuni. Tunawapokea watu hapa, lakini bado wana dhana za kule walikotoka. Wanataka waende na vile walivyokuwa kule walikotoka. Amepokelewa, umekuja Kings, lakini bado ana joho ya kule alikotoka. Fikira, mtazamo. Naamini sio wewe. Sema amen. Hauwezi ukapata neema ya mahali ulipoenda kama una fikira ya kule ulikotoka. Haiwezekani kabisa. Elisha alipotupiwa ile nani na alafu akaanza kumfuata Elia.
Alienda kuaga. Alienda kuaga ndugu. Alienda kuaga. Maana yake mojawapo ni hii ya kwamba ninaondokana sasa na mifumo yenu yote, ninaingia kwenye mfumo wa Eliya. Amen. Ni sawa na kijana ameoa. Anajitahidi kupika binti wa watu. Yeye analinganisha tu, unajua mboga kama hii mama alivyokuwa anapika ni hivi hivi hivi. Yaani amejitahidi masaa mawili amepika. Yeye tu anakuja tu huko na kakitambi kaliko jaa minyoo. Amekuja. Yani mboga kama hii mboga hii, nakumbuka mama akipika hii. Aish. Yani alikuwa anapika. We, rudi basi kwa mama basi. Hajatoka kwenye mfumo wa chakula cha mama yake. Wangapi wananielewa ninachokisema? Wow. Vile vile it's the year of the immediately. Mwaka wa mara. Kuna mara. Kuna mambo fulani yatatokea kwa watu wanaosikia. Na mimi mwenyewe nimeanza kumwomba Mungu, nahitaji mara. Mara Paulo akaona, mara akapona. Najua tumezoea suddenly, ghafla, lakini hii ni mara, immediately. So yote, hata yote ambayo yamekuwa ya pembeni, tutafundishana the anointing of immediately, the miracles of immediately, miujiza ya mara. Kuna namna vile. Ala vile vile ni mwaka wa the new, mwaka wa mapya, mwaka wa upya. Lakini mada kuu, ala vile vile ni mwaka wa miujiza wa masaa 24. Wa miujiza wa masaa 24. Muda kama huu kesho. Akaongea Elisha, muda kama huu kesho. Kibaba. Kulikuwa njaa Samaria, lakini akatamka muda kama huu kesho. Muda kama huu kesho. Muda kama huu kesho. Na of course muda kama huu kesho kwa mambo, kwa habari ya kuoa haiwezi katokea. Ya muda kama huu kesho kuoa ndani ya masaa 24. Tuna balance hapo, usije katoka hapa. Bwana wa majeshi, muda kama huu kesho, muda kama huu kesho ndio utakuwa umeoa kwa shortcut. Kwa sababu hata serikali ya mama nani, protokoli zake haziruhusu, sheria hairuhusu, hata sheria ya nchi tu. Kwa sababu kutangaza ni lazima ziwe wiki ngapi? Ziwe wiki 3, siku 21. Sasa haiwezi katokea muda kama huu kesho ya mambo ya kuoa, uifute kabisa. Sema amina. Ila majira kama mwaka kesho inawezekana. So ndugu zangu, nimetamka ma prophetic itakao tuendesha mwaka huu, na maombi yetu yatazunguka hapo na mambo mengine na maombi mengi mengi ambayo Mungu atatuwezesha. Ukisoma ile tuliyosoma Ufunuo 3:7, tunga maswali, what doors are open?
Malango gani yaliyo wazi? Do you see an open door? Je, unaona lango lililo wazi? Kwa sababu hauwezi ukapita kwenye lango ambalo haujaliona limefunguka. Au Biblia inasema hivi, aliye wa kweli kwa malaika, mstari wa 8. Soma mstari wa 8. Tulisoma 7 mstari wa 8. Ufunuo 3:8. Najua matendo yako, tazama nimekupa malango, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Sikiza, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Kiingereza anasema hivi, see I have set before you. See, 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 see. Tazama, ona. Do you see? Kuanzia leo anza unganika na hii mada ya Mungu, alafu anza kuona malango yaliyo wazi ambayo Mungu. Hivi mnanielewa ninachokisema? Sasa pale tumeangalia maswali ya nani anayefungua hilo lango. Hebu tufungue wa Korinto wa kwanza 16 mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza 19 mstari wa 9. Bado tunaelezea tu ile mada yetu. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa, uliofaa, effective, na wako wengi wanipingao. For a wide door of opportunity for effectual service. Kiingereza imeandikwa vizuri. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa huduma iliyofaa, effective service. For a wide door of opportunity for effectual service has opened to me. Na maadui wamekuwa wengi. Okay, ukaona lango limefunguka, lakini kuna upinzani. So, ni aina gani ya lango limefunguka? Kwa hapa Paulo alifunguliwa mlango kwa ajili ya huduma iliyo effective, iliyo bora, iliyo kwa ajili ya huduma effective, kwa ajili ya huduma iliyofaa. Pale imesema kufaa sana. Tazama lango limefunguka, ni kubwa, lakini umeliona ni aina gani ya lango? Amina. So hiyo vifungu tuendelee kutafakari hivyo. What type of the door has already been opened for you? Ni aina gani ya malango ambayo tayari unajua saa zingine unaweza kujua kabisa kwamba hapa inatakiwa iwe hivi, lakini kuna upinzani. Lango la mtu kujitolea kabisa ya kwamba atakupa mtaji na yuko na akakwambia, alafu na kukaanza kutoka sababu nyingi, unajua sababu ambazo ni nzuri pengine ya kwamba bwana mambo yangu hayajaenda vizuri, ni sawa na zilivyo nabii. A prophecy unabii unapotolewa juu yako itakuwa hivi, utakuwa hivi, hapo hapo na vita inaanza. Lango limefungua kwa tamshi la kinabii.
Ya kwamba itakuwa hivi na hivi na hivi. Mfano, Mungu anasema wewe utakuwa tajiri mkubwa. Mfano, natoa mfano. Alafu mtu anakaa tu anasubiria. Unafikiri upande wa adui utafurahi ya kwamba aliyeokoka aje awe vile Mungu amesema? Kwa sababu najua kwamba huyu akiwa nazo pale alipo kuna atakuwa ni masuluhisho ya vitu fulani pale. Injili itaenda. Ndio maana mengi ambayo pengine umewahi tamkiwa, iwe ni hapa iwe ni kule, yanasuasua, umebaki tu, umebaki tu. Mungu akamwambia Paulo akamwambia Timotheo, upigane vita kwa neno la kinabii ulilolipokea. Amen. Unaona kabisa lango limefunguka. Yesu ameshazaliwa kama ilivyotabiriwa na Mungu mwenyewe kupitia manabii zake. Lakini aliposikia Herode akataka kumuua. Na Mungu akajua kabisa kwamba huyu atauawa tu, akamwambia Yusufu, mtoroshe, mpeleke Misri. Lango la wokovu limefunguliwa. Yesu akaja, lakini kukawa Herode aliyetaka aufunge. Wengine unashangaa tu anaota tu ndoto kila muda fulani anakuja, lango nzuri limefunguliwa, yani nzuri limefunguka, alafu anafika anafurahi, kila anapofika tu unafunga bu. Kila akifika tu kwenye mlango bu, umefunga. Kila akifika tu pale pana lugha ya kwamba kuna lango lilishafunguka, lakini kuna forces, kuna nguvu zinazofunga na hakuna atakaye kufungulia. Najua Mungu kashasema amefungua, kuna upande wetu hapa. Sasa ukianza kutafakari kwa Paulo alifanya nini? Kwa sababu anasema kwamba kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanaonipinga. Walikuwa wanampinga, alipeleka vita malangoni, alipeleka vita katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kama kuna kipindi ambacho unatakiwa kuziba masikio, watu wanasema nini juu yako, juu ya kile unachokifanya, kama una uhakika na kile unachokifanya cha maendeleo cha nini, kama anavyoziba masikio ambao watu wanasema juu ya kanisa, ambao hata na nyinyi wenyewe wengine mnasema bila adabu, mlikuwa mnasema, yananifikia hata kama hawajaniambia mtu. Unajua kuwa mchungaji mpaka sasa hivi nimehitimisha Bwana. Samahani sana ndugu zangu, najua wote hawa tumesoma hapa. Yaani ni zaidi ya kusoma nawaambia. Yaani ni zaidi kabisa. Ni zaidi ya kuingia kwenye chuo miaka 7. Mwasota akasema hivi, mchungaji wangu wa kwanza Tanzania. Akasema wakati kuna siku moja akasema kwamba unajua anafundisha. Akasema heri Bwana kuchunga ng'ombe kuliko watu, kwa sababu ng'ombe ni fimbo tu, ukiwaswaga tu mashariki wataenda frrrr. Lakini watu nahitaji neema ya Mungu. Wangapi mnanielewa? Nahitaji neema, kwa sababu kila unachokiongea lazima watu watakipima. Saa zingine sasa kwamba na mimi mwenyewe nimtafute Mungu. Ametuambia twende mashariki, na mimi mwenyewe nimtafute kama kweli ni mwaka wa malango yaliyo wazi. Na mimi nimtafute Mungu, na mimi nitakuwa na mwaka wangu, nitakuwa na mada yangu na mimi. Ete? So ni aina gani ya lango ambalo limefunguka? Wangapi wananielewa ninachokisema? Inua mkono wako. Sema, Yawe, nisaidie mwaka huu.
Una taarifa ya kwamba kuna kipindi saa zingine unaona kabisa ya kwamba uko kwenye prayers au uko kwenye nini, au Mungu anakuruhusu anaanza kukutembeza katika maisha ya wale unaowachunga. Alafu unaona kabisa kwamba huyu yuko kwenye stage, huyu hapa karibu karibu kuna mpenyo unatakiwa ufika. Alafu unashangaa ndio haonekani kabisa. Na baadaye akisema unaona huyu hajafikia hizi godi, umeona hii godi ni ya kwake. Mafanikio ni ya kwake, hajafikia. Angalia anachofanya saa hizi. Saa hizi nitaka awe hapa. Unajua Mungu sio vile tunavyomfikiria. Amen. Kuna kipindi fulani nakumbuka tulikuwa na itu na nilitamka wale ambao mtakumbuka ya kwamba jamani, yani kuna parcels zinaachiliwa. Wangapi wanakumbuka? Yaani parcels zinaachiliwa wakati tunaabudu, parcels zinaachiliwa. Alafu zinapoachiliwa kwa kila wengine, yani inakuja alafu imesimama tu juu. Anasema kwa nini? Huyu hayuko tayari, alikuwa amekuwa akiomba lakini hayuko tayari. Alafu wengine naona viti havina majina, havina watu kama hapo. Lakini hapa ilikuwa akae yule ambaye hajaja. Lakini paseo yake imeshafika kwenye kiti. Alafu baadaye yani nilisikitika. Sema ndio inavyokuwa, si kwamba siwasikii, ila kwa sababu ya mfumo wa dunia na ubinafsi wenu. Mnataka nifanye kwa muda wenu. Ninapofanya kwa muda wangu ninakuta mupo. Mgeuke mwenzako, mwaka huu usipitwe. Tamani kukaa ndani ya nyumba ya Bwana. Tamani. Daudi akasema siku zangu zote za maisha. Sasa sisi sio siku zote, sisi ni masaa tu. Lakini hata kama una muda, njoo ukae nyumbani mwa Bwana. Wakorinto wa pili mstari wa sura ya pili mstari wa 12. Naomba tusome. Ninaongea tu mchanganyiko ili kupea hamasa kidogo. Basi nilipofika Troa kwa ajili ya injili ya Kristo, nikafunguliwa mlango katika Bwana. Nilipofika Troa kwa ajili ya injili ya Kristo, nikafunguliwa mlango katika Bwana. Now when I arrived at Troas to preach the good news, the gospel of Christ, a door of opportunity, lango la fursa. Kiswahili haijaweka fursa. Lango la fursa lilifunguliwa kwa ajili yangu katika Bwana. Lango la fursa. Kiswahili haijaweka fursa. Nimesema tu nikafunguliwa mlango katika Bwana. A door of opportunity. Lango la fursa. Fursa zinakujaga. Manake lango limefunguka. Na maombi yangu kuanzia leo ni kwamba kila ibada tutakayoifanya, ibada maalum, makongamano tutakayoyafanya ya kikanisa hapa, na kila atakayekuwa anakuja hapa awe peke yake, ametoka huko alikotoka, amesema naenda madhabahuni kwa Bwana. Atakapokuwa amepiga goti, Mungu akathibitishe malango yaliyo wazi na akapitishie yale ambayo Mungu ameyakusudia. So Paulo akasema nilipofika Troa kuhubiri habari njema ya Kristo, lango la fursa lilifunguliwa. Lango la fursa lilifunguliwa kwa ajili yangu. Ni malango gani kwa ajili yako ambayo utayaona yamefunguliwa?
The season of doors, majira ya malango, milango wazi juu yako, familia, biashara, maendeleo. Na namuomba Mungu aliyeniweka kuwa malaika wa kanisa hili, yale aliyeniagiza nimeandika na nayaachilia. Namuomba Mungu mwaka huu, namuomba Mungu, namuomba Mungu, namuomba Mungu, namuomba Mungu, namuomba Mungu. So Mungu mwema, na haya malango yaliyofunguliwa na Mungu mwenyewe kwa ajili yetu ya kanisa, malango katika ulimwengu wa roho, ya kiroho, ya kifedha, ya kimaendeleo, ya kuinuka, ya kupanuka, ya kuongezeka. Mungu akasababisha Nuhu, Noa waingie kwenye aki, alafu akafunga mlango. Akafunga mlango. Alifunga mlango kwa muda gani? Yeah? Yeah? Wasomaji, akafunga mlango kwa siku ngapi au kwa miaka mingapi? Mambo ya Nuhu hamuyajui? Eh? Alifunga mlango kwa miaka mingapi au kwa siku ngapi? Eh? Ni Mungu aliyefunga, alafu ni Mungu akafungua. Alipotoka Nuhu aliingia katika maisha mapya. Ndio malango ambayo Mungu ndio milango wazi aliyofungua juu yetu. Tunaingia katika maisha mengine. Tunapita katika hilo lango. Kuna maagano ambayo Mungu atakufanya uingie kwalo binafsi na kanisa, ili baada ya kuingia katika hilo lango kuwepo kustawi. Tusimame. Simama. Utanifuatizia, sema e Yesu. Ama simame haraka. E Baba, katika jina la Yesu tunapokea neno kuu la milango wazi kwa mwaka huu katika jina la Yesu. Sasa katika ili, hebu ongea na Mungu wako kwa habari ya hii mada. Ongea na Mungu wako. Kila mmoja ongea. Ongea na Mungu wako kwa habari ya hii mada. Marebedasha. Zereberianta. Naila dosira mata. Nailo laliri ketandila nisa. Riniraba. Ongeza moto, ongeza sauti yako. God, you have said. Nalozikatalinasa. Umesema katika neno lako Yahweh. Ongea na Mungu wako kwa habari ya hili neno.
Habari ya hili neno katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rabadabaseke. Na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, yeye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua. Arise Jesus this year. Marebe shekeribata. Tamka, ongea lolote kwa ajili ya maisha yako, kwa habari ya hii mada, kwa jina la Yesu Kristo. Maria Baliederebosha. Ujua maombi unayoomba ni maombi yako ya mwanzo ya mwaka katika Jumapili. Na ila godasiri basa. Redebederarara. Marebedererara. Zarebederarara. Santa Bashaka. Ongeza moto, ongeza moto sauti yako. Marebedererara. Omarembenderebe zikarabadalala. Zabarebenderebe zikabakontarabashaka. O marebentakarabandерebe sikarabanderere. Rebereberendерebe zikabararandorororo. Ah, lokonde zikibakatiri bakalo. Zekiti kibelakando mbondo kosika. Belende keke tolobondo kosa. Rimbindi kisatala derebereketa. Rondo kosorobondo kokopotola. Rebeleketendende rebeleketali kororondo. Zikitindere kota, dekendere kota, dorororo. Katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, I declare God, the doors. I declare, Lord, being the year of our open doors. Katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Amen. Amen.